Kuna pointi 3.
Ndio.
Sio 1 mara 5. Sasa itakuwa 3 mara 5.
Ndio.
Inakuwa 15. 15 leo tunaenda kujumlisha na 20, tujumlishe 25. Ilikuwa 25 kwa sababu ya 5 tulizidisha 1 mara 5.
Sawa.
Sasa lakini kumbe Simba imekuwa kubwa zaidi, imefika robo. Kwa hiyo tunachukua 3 mara 5, 15. 15 ukijumlisha 20 inakuwa 35. Simba sasa hivi wana pointi 35.
Sawa sawa.
Kitendo hiki cha kuwa na pointi 35 kimeifanya klabu ya Simba imove kutoka nafasi ya 12 waliokuwa nayo sasa ni nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Iko top 10. Kwa sababu katika top 10 ya kwanza kabisa inaitwa Wydad Casablanca.
Sawa.
Yenyewe ndo ya kwanza pale juu. Ina pointi 64 Wydad Casablanca. Inayofuatia Ahli ya Misri hapa tunapozungumza ina pointi 63. Inayofuatia Raja, hao wao kwa nasema kwenye kundi lao wana pointi 51. Wanaofuatia Esperance de Tunis ina pointi 51. Unaweza ukashangaa 51 51 afu zote ya tatu ya nne. Ni kwa utaratibu wa CAF. Pointi zenu zikilingana katika viwango, yule ambaye pointi zake alizikusanya hivi karibuni mpaka zikafikia hivyo anakuwa juu kuliko yule ambaye alizikusanya siku za nyuma katika hii misimu mitano. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo Raja iko juu kwa sababu katika pointi zake nyingi imezipata katika misimu ya karibuni kuliko Esperance. Kwa hiyo yenyewe wote wana pointi 51, lakini Raja ya tatu, Esperance ya 4. Sawa eh?
Sawa sawa.
Ya tano Mamelodi. Mamelodi ya Afrika Kusini wana pointi 46. Alafu inayofuatia Berkane, RS Berkane ya Morocco. Hii haipo hatua ya makundi ligi ya mabingwa, haipo kombe la shirikisho, ila inashika nafasi hiyo ya sita eh? Ya sita kwa sababu yenyewe isha ni mtaji wa miaka iliyopita hii, katika hii mitano, miaka minne iliyopita, ikiwemo msimu uliopita walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho wakiwa na Florent Ibenge. Kwa hiyo wana pointi hizo 37 wa sita. Ya saba ni CR Belouizdad ya Algeria, yenyewe ina pointi 36. Alafu ya nane Simba ina pointi 35. Tumekamilisha hapo katika timu.
Sawa.
Wengine wote unaowajua wewe hawaifikii Simba. Ukiondoa hizi nilizitaja. Maana yake hapo sijaitaja nini? Fikiria yoyote unaijua wewe. Geita Gold sijaitaja, Zamalek sijaitaja, Azam sijaitaja, TP Mazembe sijaitaja, zote zote hazifikii Simba.
Hujataja.
Sijaitaja JS Kabylie. Kwa hiyo Simba ni ya 8 kwa ubora barani Afrika, inazidiwa kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Timu 7 tu ambazo nimeshazitaja.
Sawa.
Zile pointi za Simba sasa 35 tunazichukua tunaweka katika kapu la ligi kuu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Yanga. Yanga msimu wa kwanza kuhesabu katika misimu mitano ni 18 19. Yanga hakupata pointi. Sawa.
Ndio.
19 20 Yanga hakupata pointi. Kupata pointi maana yake kuingia makundi yoyote ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho.
Ndio.
Yanga huko haipo. 20 21 Yanga haipo. 21 22 Yanga haipo makundi. Si ndio? 22 23 Yanga baada ya kuingia tu kwa kuitoa Club Africain kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi, maana yake kabla mechi kuanza kuchezwa tayari ilikuwa na pointi
Ilikuwa 0.5.
0.5, unazidisha mara 5, pointi 2.5.
Sawa sawa.
Pointi 2.5 iliifanya Yanga itoke nafasi ya 75 ikaenda kuwa nafasi ya 48. Utaniuliza hiyo 75 tena itoka vipi? Kwa sababu uingie unajua kwenye viwango vya ubora mpaka uwe na pointi. Hapa tunapozungumza kuna timu hazipo kabisa katika orodha, ni kwa sababu hazijawahi kuwa na pointi. Kwa hiyo hata kwenye orodha tu uwekwe. Yanga hapo kabla msimu wa 2018 Yanga iliwahi kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho ikiwa na USM Alger ya Algeria, ikiwa pamoja na USM Alger, kulikuwa na Rayon Sports, ilikuwa na Gor Mahia ya Kenya. Ilimaliza mkiani ikiwa na pointi 4, imefunga mabao 4, imefungwa mabao 13. Sawa. Kwa hiyo kumaliza mkiani wakati ule ilimaliza na pointi 0.5. Ikawa ukizidisha mara moja kabla ilikuwa unapata pointi 0.5, Yanga ikawa nafasi ya 75. Kama unakumbuka kabla msimu tulikuwa tunasema Yanga ya nafasi ya 75. Timu zilizokuwa kwenye viwango vya ubora vya CAF zilikuwa 75. Yaani kulikuwa nafasi ya kwanza mpaka 75 na Yanga ilikuwa ya 75. Kwa lugha nyingine ilikuwa mkiane katika zenye pointi. Maana mtu asipotoshe hapa. Kuna timu hazipo kabisa hata kwenye orodha kwa sababu hazina pointi kabisa. Sisi tumeelewana?
Nakuelewa.
Lakini tulivyoingia msimu huu, ule msimu wa 2018 unafutika.
Ndio.
Tunaanza kuhesabu 2018 19. Hapa pia nitatoa ufafanuzi.
Sawa.
CAF ilianza kuhesabu misimu kwa miaka inayoingiliana. Yaani kwa hiyo unasikia 18 19, 19 20, 20 21 kuanzia mwaka 2018 19.
Sawa.
Nyuma ya hapo ilikuwa msimu unatajwa mmoja tu wa kalenda hii 2018, 2017, 2016. Kwa hiyo kuanzia 18, 19 ukihesabu misimu kabla ya msimu huu, Yanga ilikuwa inaingia msimu huu wa CAF ikiwa na 0 points. Kwa hiyo haipo katika orodha kabisa. Hapa sisi tunaelewana.
Nakuelewa.
Ewa. Sasa ilivyoingia makundi ikapata 0.5, ikawa 2.5, ika move ikafika mpaka nafasi ya 48. Ikiwa sawa na Real Bamako ya Mali, nayo ilikuwa 48 na pointi 2.5, US Monastir ambayo toka kundi moja nayo ya 48 na pointi 2.5, si ndio? Lakini kwa hiyo ilikuwa 2.5 zile za Yanga, ilikuwa unajumlisha na 25 za Simba, najua watazamaji wakawa watachanganyikiwa. Ilikuwa tunapata pointi ngapi hapo? Yaani 2.5 za Yanga jumlisha 25 za Simba inakuwa 27.5.
Za Yanga sawa.
Halafu kuna timu inaitwa Namungo. Namungo mwaka 2020-21 iliingia makundi kombe la shirikisho ikiwa na Nkana, ikiwa na Pyramids, ikiwa na Raja. Ikamaliza mkiani, iliburuzwa mechi zote. Kwa hiyo ukimaliza mkiani unapata pointi 0.5. Kwa sababu ni 2020-21 kutoka msimu hapo ni msimu ngapi? Wa tatu. Tunazidisha mara tatu.
Msimu wa tatu.
Yaani hii 22 23 wa kwanza. Hii ambayo tunazidisha mara 5 5 point.
Ndio.
Alafu msimu wa 21 22 tunazidisha mara 4 4.
Ndio.
20 21 tunazidisha mara 3 3.
Mara tatu tatu.
Namungo alipata 0.5, ukizidisha mara tatu unapata pointi 1.5.
Ndio.
1.5 unakuja kujumlisha na zile za Yanga zilikuwa 2.5, Simba 25, jumlisha 1.5 ya Namungo tunapata pointi 29. Ligi yetu ikawa nambari 9 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 29. Hapo Simba na Yanga zipo hatua ya makundi, hazijacheza bado. Sasa baada ya kucheza Simba imefuzu, pointi zake ndio nimeshafafanua pointi 33. Tumeweka katika kapu la ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga kuingia robo, maana yake nao wamepata pointi ngapi? 2. Si kombe la shirikisho?
Ndio.
2 mara 5, kizidisho chetu cha msimu mara 5, 10.
10.
10 zile unaenda kujumlisha tena katika kapu la Tanzania. Tunapata pointi ngapi?
45.
45. Lakini wakati huo Yanga yenyewe imemove sasa. Haipo tena nafasi ya 48. Hapa tunapozungumza ikiwa na pointi 10 tayari ni ya 27 kwa ubora barani Afrika.
Sawa sawa.
Ni timu ambayo namba 1 kwa kumove kwa kasi sana katika kipindi kifupi.
Ndio.
Kumbuka ilitoka nafasi ya 75 ikawa nafasi ya 48, hapa nafasi ya 27.
Ndio.
Kwa lugha nyingine imemove kama ni steps unazipiga vipande 48 mpaka kufikia hapa. Kwa mtu mwingine asichukulie poa Yanga kulinganisha na ilikotoka.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kumbuka kwa sababu anaangalia misimu mitano mitano. Misimu iliyopita huko Yanga wote tunajua uwezi ukatembeza bakuli alafu kwenye michuano ya CAF ufanye vizuri alivyofanya sasa, kama kumpiga US Monastir ukaingia robo finali ukampiga 2-0, na sio kumpiga tu, umempiga vibaya mno, kwa sababu mechi nzima US Monastir vinara wa kundi D wanapiga shuti moja tu tena off target mechi nzima. Yaani umewanyanyasa mno mno mno, sio kidogo. Sawa. Hii yote inatokana na uwekezaji uliofanyika katika kipindi kifupi hiki, ikiwa na support kutoka GSM, support kutoka wadau wake wengine kina Azam Media, lakini kutoka wadau wadhamini wakuu wa ligi kuu NBC na wadau wengine wengine, sije nikataja wengi hapa, ukaja ukachajiwa ukaona nani.
Ikawa balaa.
Umeona? Kwa pamoja, lakini na uongozi imara wa kina Dr. Mshindo Msolla, wakabadilishana kijiti na ENG.
Yeah.
Hersi Said ambaye ndo rais wa Yanga hivi sasa, wakiwa na viongozi wenzie kijana wanalijua boli.
LC.
Tunazungumzia makamu Arafat, lakini unazungumzia CEO Mtine, lakini unazungumzia mpaka ile idara ya habari inaongozwa na vijana kabisa, ambayo miaka ya nyuma walikuwa hatarajiwi watu wa age ile kuongoza timu kubwa kama Yanga.
Akina Alikama. Ni kweli.
Kumbe maarifa makubwa yapo pia hata kwa vijana, unaona kinachofanya kazi vizuri. Hapa nazungumzia ALLY Kamwe, si ndio? Kwa hiyo Yanga matokeo yake ndio imefanya mafanikio yake, imefika robo na ina uwezo wa kupiga hatua zaidi kwenye viwango kutoka nafasi 27 endapo itafuzu kwa hatua inayofuata. Na sio wao tu, hata Simba. Si ndio? Sikurana Doto.
Ndio, ndio.
Simba kina Mangungu, Murtaza. Simba kina mwenyekiti wa bodi Try Again.
Ndio.
Simba rais wa heshima Mo. Simba na wadau wake Mo, Azam Media, na wao NBC tunasema kwenye ligi kuu, na wengine wengi wanaungana nao katika kufanya nao biashara, kuwa support, lakini pia na mashabiki wao pia kuwaunga mkono, na idara yao ya habari kijana mwingine huyu Ahmed Ally, semaji la CAF, aka semaji la CAF, aka kispika, ambaye ana uwezo akachukua watu Chanika akawahamasisha wakajaa uwanjani pale, akawachukua watu Tegeta wakajaa uwanjani, wanafanya kwa Mkapa ile hali ile inawavuruga wapinzani kama Oroya amevuruga ikiwa kabisa katika mechi ile.
Ahmed Ally. La CAF. Wakimalizia hatoki mtu.
Hawa wote sasa kwa pamoja ndio matokeo yake leo hii. Ina maana ukichanganya zile pointi za Namungo Tanzania jumla ina pointi 46.5 hapa tunapozungumza. Unapozungumzia pointi 46.5, maana yake Tanzania sasa imemove kutoka nafasi ya 9 sasa ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Tumepitwa na nchi zifuatazo. Kuna Morocco, wao wana pointi 170. Ukitoka Morocco kuna Misri. Misri wana pointi 150 wa pili. Watatu Algeria. Algeria wao wana pointi 114. Wanne Afrika Kusini wao wana pointi 104. Watano ni Afrika, wanne nimekwambia nani? Afrika Kusini Pointi 104.
Afrika Kusini.
Watano Tunisia wana pointi 96. Wa sita DRC, Congo DR, ambao wao wana pointi 51.5. Halafu hao ngapi sasa nimekutajia?
Sita.
Wa sita. Wa saba ni Ligi Kuu Tanzania Bara ina pointi 46.5. Kutoka hapo wanafuatiana, unajua Angola. Angola wana pointi 36.5. Kwa hiyo hapa pekee yake tushakata pointi 10. Umeshaona? Sasa hapo nyingine nchi nyingine taja unavyojisikia sasa. Hapo utataja hapo Sudani, sijui Nigeria, manchi makubwa makubwa sijui Senegal, Cameroon. Hawafui dafu kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu tunazungumzia, usichanganye. Ligi Kuu yetu ni namba 7 kwa ubora barani Afrika. Na ni vizuri pia watazamaji wako wasichanganye. Kwa sababu kuna kipindi wamesikia ligi kuu yetu ni nambari 5 miongoni mwa strongest league in Africa. Hapa wasione hawa wachambuzi nao wanazingua mara ya 5 mara Ile ni kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ambayo inaangalia pa kuchezea, unaongeza na vigezo vingine kama uwekezaji, kama mechi za ligi kuu yenu kuonekana mubashara duniani. Sasa Tanzania tunabebwa sana na huyu custodian wa uonyeshaji matangazo mubashara, nazungumzia Azam Media. Wanaonyesha 100% ya mechi zote za ligi kuu Tanzania bara. Yaani mechi ikichezwa Ihefu na Singida Big Stars unaona, Yanga na Polisi unaona, Polisi na Dodoma Jiji unaona, Dodoma Jiji na Tanzania Prisons unaona, zote 100%. Na ndio nchi pekee kwa taarifa Afrika nzima ambayo ligi kuu yake inaonyesha kwa 100%. Kwa sababu nchi nyingine hawaonyeshi mechi 100%, wanaonyesha baadhi ya mechi. Kwa mfano, Afrika Kusini msimu kabla msimu uliopita, mechi zao za ligi kuu PSL pamoja na umaarufu wake na ukubwa wake, lakini ilikuwa inaonyesha around 60%, 60 plus ya mechi zake, nyingine hazionyeshwi. Sasa matokeo yake hii uwezekano wa ligi ya Tanzania kuonekana zaidi duniani ni mkubwa, na ndio maana katika ligi bora barani Afrika, I mean strongest league wao wanatumia hilo neno, sisi tukawa namba 5, Afrika Kusini namba 6. Kwa dunia tukawa namba 39, Afrika Kusini namba 52. Maana mwingine sasa hivi viwango vya mchongo mchongo wewe sisi tutawapitaje Afrika Kusini? Afrika Kusini kweli kuna maeneo mengine uwekezaji, sijui viwanja, miundombinu hatuwawezi. Sawa. Lakini kigezo hiki cha kuonekana mubashara hapa ndo tulipowapigia bao, imetuongezea na eneo la kuchezea na alama hizi za kuonekana mubashara. Hapa nimejibu usichouliza.
Sawa.
Lakini kwa hiyo Tanzania ndo kama hivyo nishakwambia ya 7. Manufaa iko hivi. CAF timu wakati inateua timu kushiriki michuano yake ya klabu ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, huwa inatoa nafasi 4-4 kwa nchi ambazo kwenye viwango pale ukizihesabu namba 1 mpaka 12. Hizi zinatoa timu 4-4, 2 kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha siku wa 7 tunaendelea kujiimarisha, kucement nafasi yetu ya kuwa miongoni mwa top 12 leagues. Kwa sababu namba 1 mpaka namba 12 uwakilishi sawa kwenye klabu. Kwa kutamka tutasema namba 1 mkubwa, namba 12, lakini kwenye uwakilishi wa klabu Misri wanawakilisha timu 4 na sisi tunawakilisha timu 4 na timu ya nafasi ya 12 ambayo nadhani ni Nigeria pointi 17.5 sijui, anyway wanawakilisha timu 4-4. Kwa hiyo ni faida ya kuwepo hapa. Kama tupo nafasi ya 7 mpaka mtu atudondoshe tuwe nje ya 12, maana yake timu zetu zivurunde sana katika michuano inayokuja. Hilo la kwanza. Kwa klabu zenyewe. Klabu zenyewe CAF wakati napanga kuna kitu inaitwa seeding kwenye pots zile, kwenye vile vibakuli vile vya kwamba nani acheze na nani, vimpira vile tunavyonaga wanaokota malejendari wanaweka. Huwa kuna timu ambazo zenyewe zinatangulizwa, zinakuwa marufuku kukutana pale kwenye makundi. Yaani haiwezekani timu 4 zote ni vigongo tupo vinavyotoka katika 10 bora. Hapa waangalii 12, wanaangalia 10 bora kwenye klabu. Kwa top 10 zile huwa zenyewe ndo wababe wale wanatangulizwa pale. Alafu timu nyingine hizi zinaenda kujaziwa mule. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo inakupunguzia pressure ya kukutana na matimu kidongo kigongo kigongo. Fikiria upangiwe timu sasa. Ahli katika poti hiyo ukute kuna Esperance, ukute Mamelodi, Alafu Simba la Tanzania mnyama naye aingie pale, hiyo itakuwa shaka, sio sawa sawa. Kwa hiyo wanachofanya, wanachukua namba 1 mpaka namba 10. Hizi zinawekwa kwenye pots hizo zinazowekwa hizo. Halafu nyingine hizi especially za ya 3 na ya 4 zinaokotwa kwa kuangalia weaker teams. Maana wenyewe wana vigezo vya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alafu ndo zinaenda kujaziwa mule, zinajaziwa mule. Kwenye makaratasi hizo zinaenda kupigwa, japokuwa soka iko hivyo. Lakini kwenye makaratasi kwa mfano walivyopanga kundi la Simba, kundi C, CAF. Kwenye makaratasi unaona hapa Raja atakuwa namba 1. Mara nyingi huwa inatokea hivyo hivyo, lakini ila sio mara zote. Namba 2 kwenye mahesabu yao hapa Simba, kwa sababu Simba namba 12 wakati wanapanga. Horoya ilikuwa namba 13. Hapa narudia tena kwa sababu kuna watu kwa sasa hiyo Horoya kibonde. Horoya namba 13 kwa ubora. Wanasema kibonde, wanalinganisha na timu ipi ambayo iko juu ya 13?
Kwa sababu kapigwa 7.
7 sio kipimo shekhe, mtu akikokota anakutandika nyingi tu. Umeshaona? Sasa kwa hiyo hii ni manufaa pia kwa timu kuwa katika 10 bora. Manufaa mengine sasa yanaenda nje ya uwanjani. Kiuchumi. Mtu yoyote popote pale duniani akiangalia mwenendo wa klabu za soka barani Afrika, akiangalia top 10 leagues anaikuta Tanzania. He! Umeona? Kwa hiyo ligi ile inakuwa miongoni mwa tunu za kututangaza.